Hiyo? Yaani umelala kama vile uko kwenye sherehe unakula ubwabwa. Nyosha mkono hivi. Unawahi kuota? Ah. Haya. Mwingine amelala anaota ni kama vile wamama anaota kama vile ananyonyesha watoto. Akiamka asubuhi chuchu zinauma. Mungu akusaidie. Usinyonyeshe watoto wa kimajini hao. Sema amina. Sema amina. Wala usibebe mimba za kimajini. Sema amina. Wengine wamepandiwa roho kabisa ya kijini, jini mahaba liko limekaa hapo ndani, limetuna, halitaki mume. Unaanza mahusiano na mtu halisi mwanamume, lakini nafika mahali unashangaa umeshaachana naye, yani umeshakata. Mwanaume akikuangalia hivi anaona kabisa hapati kibali huko ndani, kumbe kuna lijabali, naona wivu limekaa huko ndani, hata kuolewa. Halo, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe sana. Unakaa na mtu anakuambia, yani mimi kweli nakupenda, lakini kuna kitu nakuchukia, yani sipendi kama, yani kukuona hivi ukitoka napenda, lakini ukirudi tu, yani kikuangalia tu nakuchukia. Elewa kwamba adui yuko mwanamume huko ndani amekaa, au mwanamke amekaa huko. Jini mahaba la kike ama la kiume limekaa huko. Naposema la kiume ama la kike, maanake kuna wanaume wanafanya mapenzi na majini na kuna wanawake wanafanya mapenzi na majini. Akimwona mume wake hivi hamtaki na ameokoka. Sasa mtumishi, tusifundishe wapi? Habari ya kuokoka ushaijua, habari ya ukombozi unaielewa, lakini kuna vitu vidogo vidogo vinakuzinga, vinakuzuia, vinakunyima raha.